Kwa kipindi kirefu baada ya Diamond Platnumz kuweza kukiria kwamba kwa WCB kipindi cha nyuma kabla ya Harmonize kuweza kuondoka katika lile kundi, yeye ndiye alikuwa msanii ambaye anamfuatia Diamond Platnumz kuwa na mkwanja mrefu katika kundi zima la WCB. So kwa sasa hivi rekodi ambayo Harmonize alikuwa akishikilia imechukuliwa ama tunasema Rayvanny tayari ameipiku ile rekodi, maana tumeona jinsi gani ambavyo ameweza kushare na sisi akiwa ametupia moja pia kati ya suruali ya jeans fulani hivi ambayo kwa takribani ukifuatilia gharama ambayo hiyo jeans inakuwa inapatikana madukani ni pesa ndefu, ni doo chafu sana, kwa sababu tumezoea hapa kibongobongo, ukimkuta msanii ama ukikuta tu moja pia kati ya gentleman fulani hivi anaonekana ana doo, utakuta amevaa maybe jeans ya kuanzia $5 ama $6, $7, unaona ambapo ukipiga kwa haraka haraka $7, ukipiga uilete kwenye fedha ya Kitanzania itakuwa inacheza kwenye 15,000. Hapo utakuta ni gentleman katupia jeans na ni jeans ambayo kwake yeye basi atakuwa anaonekana matawi fulani hivi. Lakini bana mshikaji ambaye tunamkubali always Chui, ambaye ni moja pia kati ya mtu ambaye ameonekana kushikilia moja kati ya kiti ambacho kilikuwa kimeachwa na Harmonize ambaye sasa hivi ana lebo music yake Konde Music Worldwide. Basi tumeona ni kwa jinsi gani ambavyo ametupia ile suruali lake la jeans fulani vila kidari sana, jeans ambayo imeenda school. Ni kwa nini tunasema imeenda school? Ni kwa jinsi ambavyo watu wanaikubali, ni kwa jinsi ambavyo imeonekana ni jeans ambayo watu wengi wanaifagilia. So jeans yenyewe ni dola, ambapo ukipiga kwa mahesabu ya haraka haraka utakuta ni hela fulani hivi chafu sana ya Kitanzania ambayo yeye ameweza kuspendi tu kuweza kununua jeans ambayo alivaa tu kwenda Mbeya City, wala sio kwamba atakuwa anaivaa kila siku. Tunafahamu wasanii ni kazi yao kubadilisha nguo, hawakubali kutoka mtoko huu alafu kesho watoke vile vile. No, lazima leo atatoka hivi alafu kesho atatuuliza nitoke vipi, means kwamba anataka kubadilisha, hataki kutoka kama jana. So hivyo ndivyo ambavyo tunamweka kwenye listi ya rekodi ya wasanii ambao sasa hivi wanaonekana kushikilia ile rekodi ambayo Diamond Platnumz alisema mwanzo, ambayo tayari ilishavunjika siku nyingi. So yeye ndiye anashikilia ile rekodi. Atakuwa ni msanii wa kiume kumiliki do chafu sana kwa sehemu ambayo yeye yuko sasa hivi katika lebo ya Wasafi Classic. Lakini tukumbuke tu kwamba ukiachilia mbali yeye kuweza kuweka hiyo rekodi baada ya Harmonize kutajwa na Diamond Platnumz kuwa ndiye msanii ambaye alikuwa na pesa chafu sana Wasafi, sasa Rayvanny huenda ndiye akawa anachukua nafasi hiyo, kwa sababu nimekusogezea moja kati ya udhibitisho ambao tunao wa asilimia nyingi sana ambao unatupa sisi kuamini ya kwamba yes, atakuwa yeye bana ndiye mmiliki ama ndiye moja pia kati ya mtu ambaye atachukua hiyo rekodi, na pia vile vile kuachilia kwamba yeye mwenyewe anakubalika kwa kuonekana ya kwamba ni moja ya msanii ambaye anafuatiliwa sana na kuonekana very soon atanukia nukia katika tuzo za Grammy. Of course umeona ni kwa jinsi gani ambavyo alipata kuingia kwenye moja pia kati ya listi ya wasanii wengi ambao wanafanyiwa mahojiano na Grammy kwamba maybe how is Rayvanny, unajua maswali kama hayo hapo. Tumeona amefanya collab na wasanii wakubwa wakubwa kutoka nchi mbalimbali. Kwanza kabisa tukimzungumzia Nusrat Fateh, yani bidada ambaye anajulikana kwa umaarufu kama Nora Fatehi, but is Nusrat Fateh, mdada kutoka Hindi kule, ni moja pia kati ya bidada ambaye anakubalika sana kuanzia kwenye dancing, lakini pia vile vile anapenda sana kufanya mangoma ya dancehall, na tumeona ni kweli huwa anafanya kwa upande wa kule Hindi kama ilivyo desturi yao, wanapenda sana kudance, lakini pia vile vile amefanya ngoma ya Pepeta pamoja na Rayvanny, ngoma ambayo mpaka sasa hivi inazidi kumfanya Rayvanny azungumziwe zaidi kiukubwa zaidi, na ngoma nyingine nyingi ambazo amefanya na wasanii wengine wengi ambao pia wanakubalika sana kwa kuzungumziwa nje ya Tanzania kimataifa zaidi, ukiachilia mbali Afrika. Lakini tumeona jinsi gani ambavyo ukiingia kwenye tuzo pia za EUSA utamkuta Tena kule ni moja pia kati ya msanii ambaye anazidi kuvunja zile rekodi. Basi hizo zote zinatuaminisha ya kwamba hiki ambacho tunakiona kwa sasa hivi ya kwamba yamkini akawa ndiye msanii ambaye ataivunja ile rekodi ambayo iliweza kutajwa na Diamond Platnumz, basi tunapata uhakika kweli Rayvanny anaweza kaivunja ile rekodi. Si mchezo msanii kama Rayvanny kudiskasiwa katika tuzo kubwa duniani kama Grammy. Si mchezo msanii kama Rayvanny kukubalika kufanya kolabo na wasanii wakubwa ambao wanatoka nje kabisa hata ya bara la Ulaya, unaona eh? Kwa hiyo tumeona kwa jinsi gani ambavyo ana uwezo wa kufika mbali, ana uwezo wa kufanya vizuri, ana uwezo wa kuchukua ile rekodi ambayo ilikuwa imewekwa na Harmonize na yeye akaibeba sasa na kuendelea kuvaa kiatu cha Harmonize kwa pale WCB, yani Wasafi Classic Baby, akiwa ndiye msanii wa kiume ambaye ataenda basi kuiwakilisha Usafi vizuri, akiwa anazunguka katika mabara tofauti tofauti, lakini pia akizidi kumpa proud Diamond Platnumz kwa kuwa sasa hivi ameonekana pia akizidi kujitahidi na kutumia ubunifu na kuendelea kufanya vizuri. Though bana, kuna moja pia kati ya ngoma ambayo yeye anataka atudondoshee, hatujafahamu ni lini, lakini alikuwa anatupa tu kama alert kwamba very soon. Kwanza anawaza yeye mwenyewe ni ngoma gani ambalo atalidondosha ili liwe lina make stream, liwe the hit song, na sio ngoma tu kwa sababu ametoa, no, iwe ni ngoma ambayo itasumbua kwa miezi katika mitandao mbalimbali ya kijamii na kumake stream. Basi Rayvanny ametuonyesha kabisa kwamba ana shauku ya kuja na ngoma nyingine ambayo itasumbua, maybe inaweza ikawa zaidi ya ngoma ambazo ametoa mbalimbali. Tukumbuke bado Rayvanny ana muda sana hajatoa the hit song kama Chuchuma, unaona eh? Maana ametoa song, tumeona ametoa nyimbo, lakini anacheza kwenye remix, kwenye song tu za kawaida. Hatujaona akitengeneza ile ngoma kweli kama ni the hit song, kwamba ni zawadi ya wabongo, na sisi tunasubiri the hit song kutoka kwa Rayvanny. Lakini nimekudondoshea story ambayo ndio story ambayo kwa sasa hivi ina trend sana katika mitandao ya kijamii, the hit song, the story ambayo kwa sasa ni story ambayo kiukweli inawafanya watu wengi sana waamini ya kwamba mengi ambayo huwa yanazungumzwa kupitia wasanii ambao wanapatikana katika lebo ya WCB maybe yamkini yakawa yana uhalisia ndani yake, ya kwamba sometimes anaweza akafanya vitu vingi vya kitofauti, sometimes anaweza akawa anatengeneza doo chafu sana, lakini ni ile tu ufuatiliwaji kwamba watu hawafuatilii sana, na ile pia vile vile kujifanyia promo sana, na tumeona ni kwa jinsi gani ambavyo amezidi kushikilia rekodi tofauti tofauti, ukiachilia mbali mimi kuzungumzia mambo ya IWASA, lakini pia vile vile kwenye Afrimama, Rayvanny pia ni msanii ambaye anazidi kutengeneza historia nzuri sana katika lebo ya industry ya mziki, ingawa kwa sasa hivi kiukweli tunataka tuone mabadiliko mengi sana kutoka kwake, maana industry ya music iko na wasanii wengi wa kizazi kipya, wa kiume, wa kike, ambao wanajitahidi sana waweze kufika mahali waipiku Bongo Flava ambayo sisi tunaitazamia mbali sana. E bana, Rayvanny ameweza kutuchafulia katika Insta story akiwa ni headline, akiwa anazungumziwa sana na watu wengi sana katika mitandao ya kijamii, sana sana kwenye IG, mpaka watu wakawa wanatafuta picha yake fulani hivi alishawahi kupiga picha akiwa na miela mirefu sana, miela mingi ambayo ameipanga panga pembeni, watu wakasema hizi ni show off tu. Lakini sasa tumeamini kile ambacho tulikuwa tunakiona kwa Rayvanny kwamba ana uwezo wa umiliki wa fedha ambazo kiukweli zitampa heshima kwa namna moja ama nyingine. Ukiachilia mbali mastori mengine ambayo huwa yanaendelea katika mitandao ya kijamii, masuala ya kumhusisha kupangisha mchongo wa nyumba alafu akashindwa kulipia kodi na masuala mengine mengi ambayo huwa yanazungumziwa katika mitandao ya kijamii, though huwa hizo ni story ambazo hatuzipi asilimia hata 80 kwa sababu unakuta hazina ukweli. Ukweli maybe unaweza ukawa ni 10% kati ya 100%. So hizo tunazichukulia tu kama stories za chini ya carpet ambazo sisi hatuna uhalisia nazo, na maybe sometimes maybe inaweza ikawa ni kiki pia kwa namna moja ama nyingine, but what we know ni kwamba Rayvanny anaweza akawa ni msanii ambaye anachukua nafasi ya Harmonize baada ya Diamond kumtaja kuwa ndiye msanii aliyekuwa na pesa nyingi sana, ama pesa ambayo ilikuwa at least kidogo inaendana na msanii ambaye yuko katika lebo ya Wasafi Classic kwa kumfuatia Diamond Platnumz ambapo alikuwa ni Harmonize, but now Rayvanny Chui kama Chui, msanii fulani hivi kutoka Mbeya City, anaweza kaa ndiye anaivunja hiyo rekodi kwa upande mwingine tena kwa wakati wa sasa hivi. Mimi nimekusogezea the headline, the making story, kwamba Rayvanny ni moja pia kati ya msanii ambaye anazidi kufanya vizuri, sio kwenye mziki tu, lakini pia kutengeneza pesa pia, ikiwa ameonekana kutupia mavazi ambayo kiukweli kwa thamani ya jinsi ambayo alikuwa ameivaa ina thamani ya dola shilingi 3,200. So tunaona kabisa ni kwa jinsi gani ambavyo ameanza kuwa na mkwanja mrefu, maana tunaamini kwamba vazi linamwakilisha pia mfuko wa mtu bana. Huwezi kutupia thamani ya nguo ya shilingi dola 3,200 alafu ukawa wewe basi hata kwa mwezi hauifikishi hata dola 200 kuingiza, itakuwa ni sawa na kujaza maji kwenye dustbin, kwa sababu utakuwa unachezea pesa ambayo huwezi kuirudishia. So tunaona kabisa ni kwa jinsi gani ambavyo anatuthibitishia kwamba anaingiza doo ya namna yake, doo ambayo ina nidhamu kwa namna moja ama nyingine. Mimi ni entertainer wako Ania, na sasa wewe unafanya kusubscribe channel yetu ya YouTube na kutana notification ili uzidi kuhabarika zaidi. Bye bye. Kuhabarika zaidi.